Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji kokote mlipo. Ningependa kushukuru kila mmoja ambaye amekuwa akinifuatilia katika mafundisho ambayo nimekuwa nikiyafundisha. Ninaamini yamekuwa ni mafundisho ya baraka katika maisha yako. Kwa majina yangu, kwa wale ambao hawanijui, ninaitwa Pastor Godfrey Njoroge. Kanisa ni Apostolic Healing Church Emali. Nimeandaa neno kwa ajili yako wewe mpendwa mtazamaji ambaye unampenda Mungu, ambaye umeamua kumfuata Mungu, ambaye uko tayari kujifunza juu ya ufalme wa Mungu. Ningependa kuzungumza juu ya kuabudu katika roho na kweli. Watu wengi wanamwabudu Mungu lakini hawaabudu katika roho na kweli. Maana kuabudu katika roho na kweli, kuna baadhi ya mambo unapaswa kuyafahamu na pia unapaswa kuyazingatia na pia unapaswa kuyapokea katika moyo. Jambo la kwanza, ili uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, inakupaswa muamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inakupasa ulipokee neno la kweli. Neno la kweli ni neno linalotuelekeza kumwabudu Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Jambo la tatu ni mpaka umpokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwezesha kuabudu katika roho na kweli. Unaweza kuwa unaabudu ndio, lakini hauabudu katika roho na kweli. Yoyote ambaye aabudu katika roho na kweli, ibada yake haikubaliki na Mungu aliye hai, haikubaliki na Baba, haikubaliki katika ufalme wa Mungu aliye hai. Unaweza fanya ibada ikakosa kuleta matokeo unapoifanya bila kuifanya katika roho na kweli. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alifundisha juu ya ibada inayokubalika na Mungu aliye hai, ambayo ni ibada ya roho na kweli. Alipokuwa katika kile kisima cha Yakobo, akakutana na mwanamke Msamaria. Yule mwanamke Msamaria alikuwa anaabudu, na njia yake ya kuabudu aliyokuwa anaabudu, alikuwa haabudu katika roho na kweli. Alikuwa anamwabudu Mungu asiyejua kanuni za kuabudu. Watu wengi wamekuwa wakimwabudu Mungu, lakini kanuni za kuabudu hawazijui. Huyu Mungu ndio uweze kumwabudu katika roho na kweli. Inakupasa wewe mwenyewe umwamini huyo Mungu unayemwabudu. Inakupasa wewe mwenyewe uwe mtakatifu. Huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli na bado kuna dhambi na kuna maovu ambayo unayatenda. Yule mwanamke alikuwa anamwabudu Mungu katika roho na uongo. Maana huyu mwanamke Yesu anafunua siri ya matendo yake maovu, na hiyo ni ishara moja inayoonyesha kwamba ibada anayoifanya haikubaliki na Mungu. Katika maandiko, katika kile kitabu cha Yohana 4 na ule mstari wa 22, tasoma 22, maandiko inasema, nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Yesu akamwambia yule mwanamke, mnaabudu msichokijua. Si kwamba hawaabudu, ila njia ya kumwabudu Mungu akapokea ile ibada ndio hawaijui. Naye Kristo akamwambia, nyinyi mnaabudu msichokijua. Inatafsiri kwamba mnamwabudu asiye Mungu wa kweli, mnaabudu miungu. Mtu akiabudu katika roho ya miungu anakuwa anaabudu ndiyo, ila hamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hivyo kweli ni Mungu, kweli ni neno la Mungu, kweli ni neno linalotusaidia katika kuabudu, na Roho Mtakatifu anatusaidia katika ibada. Ibada yako kukubalika na Mungu ni mpaka ionekane umeabudu katika roho na kweli.
Mstari wa 24, mstari wa 23 Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo saa ipo, waabudu wamwabudu. Nitarudia tena, lakini saa inakuja nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Waabudu halisi. Hapa kuna makundi mawili. Kuna waabudu wasio halisi. Hawa waabudu ambao sio halisi ndio wale waabudu ambao wanamwabudu Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii ni jina lingine la shetani. Wanaabudu miungu, ni waabudu wasio halisi. Lakini waabudu walio halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ikiwa wewe ni Mkristo, unapaswa kuwa unajua kuabudu Mungu katika roho na kweli, maana unamwabudu katika msaada wa Roho Mtakatifu. Unamwabudu Mungu katika msaada wa kweli. Kweli ni neno, neno ambalo umeliamini, neno ambalo umefundishwa ukalishika na unaliishi hilo neno, hilo neno ambalo ni la Mungu aliye hai, ambalo unaliishi kama Mkristo, ndilo neno linakusaidia wakati wa kuabudu, maana ndilo neno peke yake litakalo kutakasa, na ibada inahitaji mtu ambaye ametakasika. Yesu akamwambia waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho. Ibada ya mwili haikubaliki, ibada ya mwilini haifikii Mungu, bali wanaoabudu katika roho na kweli, hao ndio watapata manufaa ya ibada wanaoifanya. Hao ndio watakaopata baraka katika ibada wanaoifanya. Hao ndio watapata majibu katika ibada wanaoifanya. Kwa hivyo, mpendwa, mpenzi wa Mungu, jitahidi kuabudu katika roho na kweli. Kuabudu katika roho ni kusaidiwa na Roho Mtakatifu ili ibada yako ikapate kumfikia Mungu. Kuabudu katika kweli ni kuabudu katika neno ambalo umejifunza. Neno ndilo kweli. Umeamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hiyo ndiyo kweli. Umeamini kwamba Mungu ni Mungu mwenye wokovu ambaye amekukomboa, amekuokoa. Yeye Mungu alimtoa mwanaye wa Yesu Kristo akatufia pale msalabani. Hiyo ndio kweli. Unaabudu katika line hiyo ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio kuabudu katika roho na kweli. Mstari wa 24 Biblia inasema Mungu ni roho. Hiyo neno linasema Mungu ni roho. Kwa hiyo unapojua Mungu ni roho, Mungu apokee ibada ya kimwili, Mungu anapokea ibada ya roho. Ni mpaka uunganike na Mungu katika roho. Njia moja ya kuunganika ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu anayekusaidia. Kumbuka, Roho ni msaidizi wa kukusaidia kuabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Wanaopaswa kumwabudu au wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mimi na wewe ambaye tunayemwabudu Mungu, imetupasa kufanya ibada za roho. Ibada za roho ndizo ibada zinakubalika, na ibada za roho ni ibada zinaunganika katika roho na kweli. Unaabudu katika roho na kweli. Kweli ni kulishika neno, kweli ni kusimama katika kweli ya Mungu, ni kutenda haki ya Mungu, ni kufanya